Ikasema ya kwamba taa haiwashwi kisha ikafichwa chini, bali taa huwashwa kisha ikawekwa juu ili itoe nuru kwa watu wote waliomo ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambaye ndiyo taa ya dunia hii, wewe uliyeokoka, wewe ndiye mtu ambaye Mungu anaongea na wewe siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sasa wewe kama nuru, wewe ndiye mtu ambaye Mungu anategemea. Wewe uliyeweza kuja hapa siku hii ya leo, wewe ndiye utakayebadilisha hata na yule ambaye hajamjua Kristo. Wewe ndiyo taa ambayo utaangaza hata na kule nje pia. Bwana asifiwe. Sasa tatizo ni kwamba Wakristo wengi wamejisahau kwamba wao ni taa. Hawajui ya kwamba wao ni wakina nani. Lakini kama wewe Mkristo kweli ungejua ya kuwa wewe ni nani, basi ungekuwa unaangaza siku zote ambazo unaishi hapa duniani, na ungekuwa ni nuru, na ungekuwa ni mfano wa kuigwa. Sio kila jambo lolote baya linalotendeka wewe ndio umehusika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena Petro akasema ya kwamba wayatazame matendo yako mema wapate kumtukuza Mungu. Sasa Mungu ili atukuzwe anategemea matendo yako mema ambayo watu watakutazama ukiwa nayo ama ukiwa unaenenda katika hayo. Bwana asifiwe. Sasa watazame matendo yako mema wapate kumtukuza Mungu. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Sasa matendo mema haya yanatoka wapi? Matendo yetu yamepotoka katika njia moja ama njia nyingine, lakini Mungu anataka aangalie matendo yetu mema ili apate kutukuzika. Watu waangalie matendo yetu mema ili wapate kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mimi sitakuwa mwingi wa maneno, nilikuwa tu naweka hiyo msingi ili ipate nguvu zaidi. Na msingi imesema ya kwamba ninyi ni nuru. Sasa kitu kinachofanya nuru iondoke ndani ya maisha ya mwanadamu, hicho ndicho kitu ambacho ninataka kukiongelea kwa huu muda mchache ambao uko mbele yetu. Bwana asifiwe. Ni kitu gani ambacho kinafanya nuru iondoke ndani ya maisha ya mwanadamu? Mimi siku kama tatu hivi zimepita, nilikuwa nimepumzika nyumbani kwangu, nikawa ninaona maono kidogo, sijui ni ndoto ama ni maono. Nikaona ya kwamba watu wamekufa. Niliona watu wamekufa, watu wengi sana, wakiwemo wale ninaowajua na wale nisiowajua. Hata nikaona wengine wenu hapa wamekufa. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona watu wamekufa? Sauti ikanena masikioni mwangu ikasema ya kwamba hawa watu hawajakufa, bali maono yao ndiyo iliyokufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nikajifunza ya kwamba mtu ni maono. Kumbe maono yako yakikufa, unaonekana ni kama umekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nikasema ya kwamba nitakuja kunena na kanisa kuhusu habari ya maono, kwa sababu haya maono pia inahusika na kanisa. Ndiposa nimeona hata watu wa kanisa pia wamekufa. Nikaona hii sio ndoto ama hii si ndoto ya kukemea. Kwa sababu gani si ndoto ya kukemea? Ni kwa sababu nimeambiwa ya kwamba kile kilichofanya hawa watu wamekufa ni maono yao ndio imekufa. Sasa hiyo siwezi kusema pale kwa bendera. Sasa tutakemea maono? Hatuwezi kukemea maono. Ndio sababu watu walipokuwa wanatoa ndoto zao pale kwa bendera, nimeona hili si la kukemewa, bali hili ni la kujifunza. Tuungane ili tujifunze. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Nitaingia katika maandiko matakatifu na nitatumia vitabu vichache sana. Msomaji atakayenisomea Biblia leo ni nani? Ako wapi?
Biblia
Umeacha Biblia?
kama iko leta nisome.
Haya, mimi yangu siku zote huwa ninayo.
Mkono yangu ya
Nisomee kitabu cha Mithali 11 kubwa 14 ndogo. Tuone maandiko matakatifu yanasemaje kuhusu habari ya watu kufa. Kwa nini watu wamekufa? Na wale waliokufa tunaonekana pia sisi Wakristo tumo. Najua unaniangalia tu hivi na nimeona umekufa, na sitaki kusema ni wewe.
Kitabu ni Methali 11:14 inasema hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
11 mstari mdogo wa 14. Ndio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Bwana asifiwe. Ina maana sisi kuna kitu ambacho tumekiacha maishani mwetu. Kuna kitu ambacho kinaitwa ushauri. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho kinaitwa ushauri tumekisahau. Sasa katika hali hiyo tunaonekana ni kama tunakufa. Na mambo mengi ukiona yanaharibika ujue mashauri yamepungua. Ukiona mambo mengi hayaendi vile yanavyofaa kwenda, ujue mashauri yamefanya nini? Yamepungua. Na hiyo ndio inafanya watu waonekane ni kwamba wamekufa. Ni kwa sababu tumekosa mashauri. Na kweli ikiwa utapata haya mashauri vizuri, lazima utasimama na lazima utapona. Sasa unaambiwa pasipo mashauri taifa huangamia, na kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Sasa ili wokovu wetu uje, ambao nimesikia mwalimu akisema hapa kuhusu habari ya wokovu. Wokovu huja ni kwa sababu watu wanashauriana. Ukinyima mtu nafasi ya kushauri ama ya ushauri, huyo mtu haya maneno huwa anabaki nayo, na akibaki nayo vitu vingine vinaanza kufa. Sasa vitu vingi vimekufa ni kwa sababu watu wamenyamaza na maneno ambayo inaweza ikajenga kanisa, inaweza ikajenga watu, inaweza ikajenga taifa. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe kwa mfano ni kiongozi, uko pale juu ya wote, wewe sio mwerevu kuliko kila mtu. Ndio sababu hata president ana ile inaitwa Committee of Experts. Hii Committee of Experts hii ndio huwa inakaa chini inamwambia vile nchi inavyotembea. Alafu akisikiza maoni yake anaenda kusimama kutangaza. Sasa ukiona akiongea unamuona mwerevu sana. Ukweli ni kwamba sio mwerevu, bali ana ile kamati ambayo inaangalia mambo ya nchi yote yanaendaje. Ndio sababu Mungu akasema katika kitabu cha Isaia 1:18 akasema, njooni tusemezane, asema Bwana. Katika hiyo hali ya kusemezana akasema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Bwana asifiwe. Sasa katika kitu ambacho kinaitwa ushauri, hapo ndipo tutakapoanza kupona. Sasa sisi tumeonekana kuwa tumekufa ni kwa sababu tumekosa maono. Maono ni ushauri mbalimbali unaokuletwa pamoja ili kujenga jambo fulani ama ili kutengeneza jambo fulani. Na mimi nimekuja kuona ya kwamba kuna watu wana maono hapa kanisani, lakini nafasi imekosekana. Kwa mfano, ukiona mtu anasimama penye nimesimama hapa hivi, anasema mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nimeona hivi. Bwana asifiwe. Na mwingine anasimama anasema mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nimeona hivi. Na mwingine anasimama aseme mimi kwa mtazamo wangu nilikuwa nimeona hivi. Hayo yote ukiyakusanya pamoja yanaitwa maono. Bwana asifiwe. Lakini huyu akiwa ameona hivi na huyu ameona hivi na huyu ameona hivi, alafu kila mtu asambaratika aende kivyake, hayo hayaitwi maono. Ni kwa sababu watu hawajakuja pamoja wakashauriana kuhusu hiki alichokiona huyu na huyu na huyu, ili kiletwe pamoja kiwe kitu cha kujenga watu. Na Solomon katika maandiko yake matakatifu akasema ya kwamba mimi nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuipata jumla. Sasa jumla haiji isipokuwa mtu anawaza analeta, na mwingine pia anawaza analeta. Wakishaleta hayo mawazo pamoja, ndipo sasa yanakuwa kitu ambacho kitasaidia watu. Nakumbuka walipokuwa wanatengeneza katiba yetu ya nchi ya Kenya, watu wametoka sehemu tofauti, wakaja wakakaa pamoja, na kila mtu akaleta maoni yake. Hata nyinyi wananchi pia mlichangia maoni. Bwana asifiwe. Wakapita wakachukua maoni yenu yakaandikwa, wakachukua maoni sehemu nyingine, wakachukua maoni nchi yote ya Kenya. Alafu wakaenda wakakaa watu wachache, na hao wachache waliokaa, kila mtu alileta maoni ya watu wake.
Usingizini, alafu akaja akaweka hiyo mipango. Hiyo mipango ni watu walikuwa na mawazo, wakakusanya hayo mawazo pamoja. Sasa walipokusanya hayo mawazo pamoja, ndipo ikaja ikawa ni maono ya miaka 2030. Bwana asifiwe. Na sisi pia kama kanisa, Mungu anatuonyesha ya kwamba tumekufa ni kwa sababu hatuna maono. Na kama tuna maono, basi haya maono hayajapata nafasi nzuri ya kufanya kazi. Lakini kama haya maono yangepata nafasi nzuri ya kufanya kazi, basi hili kanisa lingeonekana ya kwamba limefanya nini? Limepona. Sasa je, una maono ama huna maono? Kwa sababu pasipo maono, maandiko inasema ya kwamba taifa huangamia. Unaposoma kile kitabu cha Mithali 29:18, hebu msomaji nisomee kitabu cha Mithali 29:18. Pasipo maono lazima watu watapata shida tu. Bwana asifiwe. Aliyepata na asome
Mithali 29.
18 inasemaje?
29:18 inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali 29:18.
Ndio.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aisikiaye sheria, ashikaye sheria.
Aishikaye sheria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unaambiwa pasipo maono watu huacha kujizuia. Sindu silanga mbu maono ni sio mao ama vision. Abandu belekhulanga sa buli mundu achasanga yenya. Unendi adiremo nalola mbu niyo bilayi, ni unendi adiremo nalola mbu niyo bilayi. Bwana asifiwe. Yaani hakuna kujizuia. Kulinga abandu bauma misiro. Maono nikyo misiro kyefwe wanadamu. Okhukosa maono ni kama khukosa misiro. Khuma bindu binyala khuruzuia mubulamu ili khwema mubuchane bulayi nende mungira indayi ilia eisangasia hata nende baria banarulola lwa mwalimu yakharuboleranga mbu khuritara khuringalwa nende bandu. Nebyo byosi bibecha mbu khukosa sina maono. Sasa pasipo maono watu huacha kujizuia. Ukisoma tafsiri nyingine inasema ya kwamba pasipo maono watu huangamia. Sasa ukiacha kujizuia, ujue hapo umefanya nini? Umeshaangamia tayari. Sasa kanisa limeonekana kwamba watu wamekufa. Na kinachoonyesha kuwa watu wamekufa ni kwamba wamekosa maono, ama wana maono tasa, maono isiyosonga mbele ama isiyoweza kuwasongeza mbele. Hizo zote ni dalili za kufa. Sasa pengine tungeulizana swali, maono ni nini? Tukishajua maono ni nini, ndio tujue sasa tumepoteza nini na tutafanyaje ili turudi katika ile hali ambayo mwanadamu anafaa kuwa ndani yake ili hili kanisa liweze kusonga mbele. Nitatumia vitu kidogo nilivyokuwa nimeviandika kidogo kwa sababu ya ndoto hiyo. Kwa sababu mimi siku nyingi huwa sitoi ndoto pale kwa bendera, sababu huwa napata ndoto za mafundisho. Sasa sijui nitaenda kufundisha kwa bendera ama nitafanya nini. Sio ya kukemea, ni ya kufunzana tu vile tunavyofunzana hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ambaye bado bandi baparanga mbe sindoranga, kubera baranga khulikinia maono khu bendera. Aro siesi nyaminanga mbwe belewanga bario ese nyumanga ishida nabo. Lakini ese ndoranga omundu araloranga yafwa. Khandi sini mundu mulamu, mundu mulamu aloranga. Bwana asifiwe. Maono. Maono ni uwezo wa kuwa na mipango ya siku nyingi zijazo. Bwana asifiwe. Ukiwa una uwezo wa mipango ya siku nyingi zijazo, tunasema ya kwamba una maono. Kwenya khumanye mbwe miaka 20 kichayo mu kanisa muno khulaba khurie. Kama serikali ibola mu Vision 2030, kwani Vision 2030 isiole? Yola kusaisiri. Mbona serikali ibola mu Vision 2030? Maana yake ni mipango kia chinyanga chinyingi chichayo. Bwana asifiwe. Harano hura mundu ari nende maono, maana yake ari nende mipango kia chinyanga chinyingi kichayo. Ewe noli mwana muraga kwa mfano harano ngawe hala nono we sikuli uno. Maono kaye ni kwamba asome, amale esikuli, amale abende lidala lyaye ne familia yaye, bulamu bwaye buendelee, hata abe nende bechukhulu pengine. Bwana asifiwe.
Esyo ni sindu silangwa mbu maono. Obunyala bwokhuba nende maparo kopanga mipango chechinyanga chinyingi chikholasi ekichayo. Khubola mbwe ori nende maono. Bwana asifiwe. Elijibu lindi lyokhubiri, maono ni sina? Ni kwamba ori nende bunyala bulia bwokhola sina, bwopara zaidi ya kawaida. Khuli nende bandu baparanga sana ano, sibalola muchuli wala chusi. Bwana asifiwe. Yaani mundu ariarere luli mbu muchuli injala inamuluma. Oyo no mundu ouma maono. Makhuwa kaye nakapanga nokawulira bilayi kabwere sa rero. Ata muchuli aumakho mupango kundi kwa muchuli okubola mbu muchuli naye khandi njicha khuba mulamu sesi khandi nyala khunyola sidinyu mungira ndala ama ingira yindi nepangekho muchuli. Bwana asifiwe. Haro maono nokhuba nende mupango okwo. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Haro nikhubola mbu bandu bafwire, je, wamala khulola siebakosa mberi? Siebakosa ni sina? Ni mipango ekie chinyanga chinyingi kiumayo. Haro mipango che chinyanga chinyingi kiumayo kino kiri mukari wa bandu, kiri mukari weng'we, eng'we abechanga mukanisa muno. Mipango ekyo kiri mukari weng'we. Sakira wesi ijapokuwa sonyolanga bikha byolomaloma nga anyorere endi, lakini wikhalanga wawikhalao nobola mbu liparo lino nga ndilolanga, esie ndola mbu rinyala khukholakho sindu silayi ama rinyala lyakhonyakho ikanisa. Bwana asifiwe. Mumangakho makhuwa ngako mukari weng'we? Simulolangakho makhuwa kanyala khusia ikanisa? Simulolanga? Mulolanga da? Haro makhuwa ke mulolanga ako niyo akalangwa mbu maono, yaani maparo ke chinyanga chinyingi kechayo. Haro orapara mbu esie mundu wemere ano esie nise nende maparo ako kiong'one. Ata ewe ori khuninganga sa ewe ori nako, nibili nafasi niyo oranyola sa. Lakini nafasi nonyola, onyala ata khulomaloma khurula sayi mpaka siro. Ne khandi sikabwa khubera ni mangi. Amakhuwa ako ni mangi. Mwanadamu timamu akhoyere abe nende nibili mbu ni maono madidi ni liwono lilala liong'one. Nilibili mbu ni maono mangi, ata kaira ibilioni kauma siakamo. Ne bindu byosi byololanga nibyekhola khusialo ni maono niko. Nyasaye yafunuranga bandu ama bandi bekhalanga asi nibapara emipango chinyanga chinyingi kichayo. Sakira ololanga ikampuni yachaka mwaka kwa 1860 ama 1850 mpaka saa hii kyabira miaka 200 ama 150, lakini ikampuni yo isisiriyo. Ni mweneyo yamala khufwa aumawo. Khulwokhubera sina? Yali nende maono ke miaka mingi kichayo. Sachaka sindu rero sibwe muchuli. Mwalamiranga mukanisa ikhale ilia, lakini nimwicha mulola mbu ikanisa ino style seri khuchiramo, inyanga yicha khubola ikanisa ino inarubwakho, khuchake khuparakho sindu sio khwombakha ikanisa yindi. Nimwicha murano musingi kwa ikanisa ino. Bwana asifiwe. Nimurano musingi kwa ikanisa ino, sibili mbu mwali mukwisisie ilia, yali sa isisiriwo kose. Lakini baada ya muda mwecha mwola sikha mwabola mukhaba ikanisa ilia bairusisye heri khuilulemo khukhamire munjia khaino. Maana yake injia khaino khwombakhwa siali sindu silangwa mbu maono. Mwakhaumire maono muba musisiri mwilia, lakini khulwokhubera mwali nende maono sakira muli mwino. Ni khandi munyala sa khurula mwino khandi mwachaka muya igorofa. Bwana asifiwe. Khulwokhubera we babolanga wewe yokere siniwo wawomera. Kama mpaka mundu abe mundu okhuya hatua mubulamu. Harano khuralolokhana khufwire, lazima khubekho nende sindu silia esicha khwekesia mbu khuli khuyanga hatua ndala okhuchia mwindi. Maono. Maono nobunyala bwokhola bindu byosi bya Nyasaye yenya okhole mubulamu bwao. Uwezo wa kufanya kila kitu ambacho Mungu alitaka ufanye maishani mwako. Hiyo ndio inaitwa maono. Kwa sababu maono ni tumaini lako. Maono ni sindu sikwa kitu betanga motivation yao, yani. Ako ni maono. Maono ni mission yao. Ako ni maono. Bwana asifiwe. Maono bakhubola mbwe niye sindu sikhubechanga bujasiri. Harano la mundu auma bujasiri manya mbu yauma maono, khubera maono kemanga khubujasiri. Bwana asifiwe. Maono niye empowerment. Okhweyombakha khwao ni maono. Bwana asifiwe. Maono niye sindu sindi silangwa mbwe daily fire. Omuriro kwa buli nyanga. Omanyire onyala khuba oli mumuriro lakini olola muriro kukwicha nikufwa. Kwa mfano wabolanga niwakhaokoka nowuliranga makhuwa mbwesie Ushirika ese ndachichanga sa buli nyanga ata sindakoberekho okwo kwali muliro arano kuno khwakhaukwa kochaka. Lakini wecha nocha kalakala ochaka odumakho ndala chibili, ondi ochiakho nolondania chibili khandi odumakho ndala, maanake kwecha nikufwa. Esiafwa sini muliro kuno, esiafwa ni maono. Bwana asifiwe. Khubera maono niye muliro okwo. Maono nobulafu, obulafu bukhuongosianga buli nyanga. Khari mundu nouma maono, ewe okendanga sa musilima, chinyanga chiosi oumanga bulafu. Nomanyire mundu okenda musilima akora ingwe mbu alolaye nachiaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kharano khuli nende sindu silangwanga mbwe power of vision, nguvu ya maono. Nguvu ya maono ni nini? Amani ke mipango ke chinyanga chinyingi chichayo kano, amani yako nisi? Eyi sababu ya mbere eyekesia mbwe amani ke chinyanga chichayo, bakhubola mbwe niye chanzo cha matumaini kao. Ewe khunikhobole mbwe ori nende matumaini, bitegemea maono kali mukari wao. Khubera ako niye kakhubechanga matumaini. Ewe niwikhalanga asi nolola mbwe miaka 10 kichayo wikula mutoka, basi mutoka okwo kuli mubulamu bwao, lakini sikwahecha sa mpaka okulole sahi. Bora kulolanga sahi hata miaka 10 okuuma sa. Bwana asifiwe. Usipoona mambo yako ya kesho wakati huu wa sasa, hata hiyo kesho hauna hiyo kitu na hautakuwa nayo. Wasololanga khumakhuwa kao sahi, lakini wamina mwe miaka 10 kicha ndaba nabyo, onaumasa oumasa nili onaumasa haro ibirire likhuwa elyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninomaloma khu maono, pengine nchoyinekho mfano mudidi. Nomalomanga khusindu nga sino. Wina omanyire omusala kwa muyembe? Wina omanyire omusala kwa muyembe? Mwakumanya da? Omuyembe kurakwangwa nende eifwa ndala, lufwa sa lulala sende lwe liyembe sa. Noluraka sano nilumera omuyembe. Bwana asifiwe. Omuyembe kuno kulikho amaembe kanga kama matunda, kulikho amaembe kanga mangi da. Nobukula amaembe kali khumuyembe kano kosi chifwa chako nomala nochiraka abundu, chinebula sina? Chinebula esichakha sya maembe da. Lakini khuchakire nasi nende lufwa lulala da. Eikanisa ino nichaka ano yachakanga ndala, khubolere busa bubeyi, iri namasaga kanga. Maana yake omundu yachakisia ikanisa ino abere naliwo ama naumao, yali nende sindu silangwa mbu maono mukari waye kose. Haro efwe banadamu khunikhwo khukhule khutegemea sindu silangwa mbu maono. Ni maono nokhuchaka nende sindu silala nisimala nisicha sibula bingi, nibiba bingi kabisa. Bwana asifiwe. Esio nisho sindu silangwa mbu maono. Haro esindu esio nibechanga riparo, nouma neriparo lyo mukari wao rio para mbwe sai 1 + 1 muchuli inaba 2 riumangao, basi mani omenyanga bulamu bwomu sana. Ninewe mulala khubalolokhane nga mubafwire baria. Bwana asifiwe. Nimbora mbu khuluchi, sindakha khubola mbu niwina khuluchi, esincha khubola mbu khuluchi. Abula nobadilika ndamanya mbu kharo ryobadilikanga. Bwana asifiwe. Haro maono ni mipango ekyo, nikhumala nikhuba nakyo basi khwicha okhuya hatua. Niluli mbu khunauma mipango ekyo, sikhwicha khwosia mubiwango biria bya khwakhalola omuyembe kwefwe kuno nga kwakhachia okuchakira nende lufwa lulala kwebula amaembe mangi akalimo chifwa chinyingi. Echifwa chino khwachiraka syakhola sichakha sya maembe. Sikhunola mubiwango ebyo, lakini lengo lya Nyasaye yenya khwole mubiwango ebyo. Sakira khubola mbu maono niye bulamu bwao. Ewe nouma maono olinga omundu ouma bulamu. Khandi nouma maono sonyala khuba mwangaza kwa mwalimu aborenge. Khubera nakhubola mbu maono ni mwangaza, lakini maono kano kakholanga kari emirimo. Maono kakholanga mirimo khumundu mulala okhurera riparo, niundi arera riparo. Nibamala nibara maparo kano alala, nikamala nikarera sindu silala esicha khukhonya bandu bangi. Bwana asifiwe. Nesio niye sindu silia esichokera ikanisa ikhule, nesio niye sindu silia esichokera khusuke imberi. Lakini bili mbu sikhwicha khola khurio, buli mundu yecha odonga nende maparo kaye, sikanyala khukhula, abula kanyala khukhula nikabusibwa alala. Khubera maono ka taifa Ni maparo ka bandu bangi tofauti abechere alala okhola sindu silala. Maono ko mundu binafsi akona maparo ko mundu binafsi mwene ngaba niyepangire. Khuli nende maono ke inyumba, ewe nende mukhaye wao na abana mwenye mube murie. Bwana asifiwe. Haro efwe nge ikanisa khuli bandu bangi khukhoyere khurera alala maparo kefu ili nikhumala khukabusia kakhonye, karukhonye khukhule khurule hatua ndala okhucha hatua yokhubiri. Naye nikhucha muhali eyo ndio khwicha khuba mwangaza khuria kwa mwalimu aruborere narao omusingi mbwe efwe khuli mubulafu bwe sialo, ne sialo siosi sili khurulingalanga ili khukhule khutegemea maono kano akali mukari wefwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bara ndikhukaribia khumala, ndikhukaribia khumala. Khara khubirira mulifundisho eryo, pengine nelisabo lyange nibili mbwe ni karani, nibili mbwe ni chairman we kanisa, ama nibili mbwe ni mzee wa kanisa, ama nibili mbwe ni bishop, ama nibili mbwe newe director, obukulanga amaparo ka bandu namala nabakho nende wakabusia ili maparo kano bandu bakakhorerekho milimo kabekho nende syakebula. Sinyala khumanya mbwe ni wina okholanga mulimo okwo, lakini yakhabereo mundu bandu bamurerekho maparo kabwe nende mtazamo kwabwe nga balolanga kuhusu makhuwa ke ikanisa, na alafu makhuwa ako kabukulwa kalingalwakhomo alafu karebwakho mubitendo. Esie mbola mbwe ikanisa ino yakhaburire khulwo khubera siria sienduchi sindisisie bandu bafwire, lakini khali sauti imbolere mbwe abandu bafwire abo ni maono yekere ndakhayo kainia khubendera khubera bisina byokemea haro. Haro maono kano keche mundu anyorekhane abusie maparo ka bandu kano ili khwicha khukarera alala nikhumala khube nende sindu silala sikhongo esichokhonya nge ikanisa. Ata byamubolanga mbu fwana muli na masaga, mbu fwana 9, fwana 8, fwana 10, kecha khwola ata 800, kecha khwola ata 500. Harana ata byo ndabulira mulala khwefwe nabola mbwe walamanga eria mbwe mowali yumayo. Khubirira mu maono yicha khubayo. Bwana asifiwe. Liumayo sana pengine maono kefu karakhula ama khurafungula maparo kefu ocha kolola muchuli, lakini khubirira mu maono yicha khubayo sa. Bwana asifiwe. Sasa kwa huo ushauri mdogo kuhusu habari ya ndoto ambayo nimeiona, mimi nimekuja niongee kuhusu habari ya maono, na maono niliyotaka kuongea juu yake ni hiyo, na nimekuambia maono ni uwezo wa kuwa na mipango ya siku nyingi zijazo. Aliyesikia na Mungu amubariki.